Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawapongeza sana wewe pamoja na waheshimiwa madiwani, management ya halmashauri, lakini na wananchi wa Namtumbo kwa ujumla wenu wote kwa kuweza kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 82.62 ya lengo la kukusanya mapato ya ndani ya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 770 ambayo mlikuwa mmeyaweka. Mmeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 462 laki 361 na 443 kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Narejea kuwapa hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, leo ikiwa ni kikao cha kujadili hoja na mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa halmashauri hii ya Namtumbo. Hivyo mimi nikiwa mkuu wa mkoa wenu ninahudhuria kikao hiki ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yangu katika kusimamia mamlaka za serikali za mitaa ambayo majukumu haya yanaongozwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya ukaguzi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kuwa halmashauri yenu imepata hati safi. Sote tutambue kuwa matokeo haya yanakuja wakati mwafaka, yakiwa pia yanaashiria kujirekebisha na kujisahihisha kwenye makosa mliyokuwa mmeyafanya kwenye mwaka wa fedha 2019-2020 ambapo halmashauri yenu ya Namtumbo ilipata hati yenye mashaka. Sasa mwenendo ambao tunakwenda mwaka wa fedha kuumaliza umetuonyesha changamoto ambazo lazima tuambizane ukweli, zinapaswa na zinahitaji zitatuliwe sasa, sio kesho.